Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa ya utendaji wa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL pamoja na ujio wa ndege mpya ya 4 aina ya -8 Q400. Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai na kutupa fursa hii ya kushiriki katika ujenzi wa nchi yetu. Pili, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa ATCL, management na wafanyakazi wa kampuni ya ndege ya Tanzania, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mara nyingine tena katika kipindi kifupi sana kwako wewe Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kuwa serikali inaendelea kuijengea uwezo ATCL ili ifikie malengo yanayotarajiwa na taifa letu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa maelekezo yako ya kufanya hafla hii ya mapokezi ya ndege hii ya 4 aina ya -8 Q400 katika jiji la Mwanza. Hii ni heshima kubwa sana kwa jiji la Mwanza ambalo linatoa wastani wa wasafiri au abiria 1000 kwa siku wanaokwenda na kutoka Dar es Salaam, ikiwa ni karibu asilimia 40 ya wasafiri wetu wote tunaosafiri kwa soko la ndani. Uwezo wetu wa kubeba abiria hasa wakati wa msimu, yani high season, ulikuwa mdogo ukilinganisha na mahitaji ya abiria wanaotumia kituo cha Mwanza. Ili kutosheleza mahitaji ya abiria waliopo katika mkoa wa Mwanza kwa kufuatana na abiria waliopo na kuangalia matarajio ya abiria kwa siku za usoni, tunatakiwa tuwe na ndege ya aina ya A220-300 ambayo itakuja mara 4 kwa siku katika mji wa Mwanza, au tuwe na ndege aina ya -8 Q400 ambayo itakuja mara 6 kwa siku ili kukidhi matakwa ya jiji la Mwanza. Hivyo ujio wa ndege hii unaiongezea ATCL uwezo wa kubeba abiria kwa soko hili na masoko mengine ya ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, ndege hii tunayoipokea leo ni sawa na ndege nyingine zilizopo ATCL za aina ya -8 Q400, ingawa kwa ujazo itakuwa tofauti kidogo, kwani badala ya kuwa na abiria 76 itakuwa na abiria 78, ambapo abiria wa daraja la biashara tumeongeza kutoka viti 6 hadi viti 10, ikiwa ni mkakati wa kibiashara, huku abiria wa daraja la kawaida wakiwa ni 68. Ndege hizi zimetengenezwa kwa safari za masafa mafupi zikiwa na uwezo wa kubeba tani 1.6 za mizigo. Zinasifika kwa utumiaji mzuri wa mafuta na ni imara sana kwa mazingira yetu. Kuongezeka kwa idadi ya ndege za masafa mafupi kutasaidia utekelezaji wa mipango yetu, ikiwa ni pamoja na kuwa na miruko miwili kwa kila siku kati ya Dar es Salaam na Dodoma kuanzia tarehe 20 Disemba mwaka huu. Pia tutaongeza miruko katika njia zote zenye abiria ikiwemo Mbeya, hapa Mwanza na Kilimanjaro kupitia Zanzibar. Aidha, ujio wa ndege hii utatusaidia sana kuboresha huduma hasa katika soko la ndani ambapo umiliki wa soko umeendelea kuongezeka huku tukitarajia kufikia asilimia 75 kutoka 73 tulipo sasa. Kuongezeka kwa umiliki wa soko la ndani na ushindani unadhihirisha ni ushahidi kuwa huduma zetu zinaendelea kuboreka pamoja na changamoto zinazoendana na mafanikio haya. Idadi ya abiria wanaosafirishwa na ATCL imeongezeka kutoka wastani wa abiria 4,000 kwa mwezi hapo kwa mwaka 2016 hadi kufikia abiria 62,000 kwa mwezi kwa mwaka huu. Pia kumekuwa na ongezeko la mizigo kutoka tani 9 kwa mwezi ambazo zilikuwepo mwaka 2016 hadi kufikia tani 177 kwa mwezi kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Rais, Baada ya jitihada zako za kuifufua ATCL kuanza kuonyesha mafanikio makubwa, fursa katika soko la usafiri wa anga kimataifa zimezidi kujitokeza kutokana na faida ya kijiografia katika habu yetu ya Dar es Salaam. Ili kuweza kuzitumia fursa hizi, ni lazima kuwe na muunganiko, yani connectivity mzuri kwa safari zote za ndani na nje ya nchi. Mfano, ili kuongeza abiria kwa haraka katika soko la Mumbai na soko la Guangzhou tunalotarajia kuanza mwezi Februari mwaka kesho, ni lazima tuongeze idadi ya miruko katika masoko tuliyoyaanzisha ya kikanda, ikiwemo miji ya Bujumbura, Entebbe, Hahaya, Harare, Lusaka na soko letu muhimu la Johannesburg tulilosimamisha kwa muda. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeongeza ushindani kwa washindano wetu na hata kuwapunguza nguvu katika vituo hivyo. Mheshimiwa Rais, pamoja na kupokea ndege hii, serikali yako imeendelea kuwezesha utekelezaji wa mpango mkakati wa ATCL wa miaka 5. Tunakushukuru sana wewe binafsi pamoja na bunge letu tukufu kuridhia kununua ndege ya tano aina ya dash 8 Q400 na kutenga bajeti ya awali kwa ndege mbili za A200-300 katika bajeti ya mwaka wa fedha 2019-2020. Uwekezaji huu unatupa uwezo wa kushindana na watoa huduma wengine katika ukanda wetu na bara zima la Afrika, hasa kwa kuhakikisha kuwa safari za kikanda zinaunganishwa bila matatizo na safari za kimataifa kupitia Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, miundombinu ya kufanyia kazi na mifumo yetu ya uendeshaji wa kampuni imeendelea kuboreshwa. Kwa upande wa miundombinu, ATCL imefikia uwezo wa kuhudumia hapa nchini ndege aina ya dash 8 Q400 kwa matengenezo makubwa na madogo. Kutokana na mafanikio hayo, tumeokoa jumla ya dola za Kimarekani 256,000 ambazo ni takribani fedha za Kitanzania milioni 590. ATCL inaendelea kujijengea uwezo katika eneo hili ili kufikia uwezo wa kufanya matengenezo makubwa kwa ndege aina ya A220-300 na Boeing 787 Dreamliner. Aidha, mpaka sasa wahandisi 24 wanaendelea na mafunzo kwa vitendo kwa nia ya kujijengea uwezo wa kufanya matengenezo makubwa kwa ndege za Boeing 787 Dreamliner na Airbus 420-300 ili kupunguza utegemezi wa mafundi wageni. Sambamba na mafunzo ya waandishi, pia tunakushukuru wewe binafsi na serikali yako kuendelea kutuwezesha katika kufanya maboresho ya karakana za ndege. Katika karakana iliyopo uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tumefikia hatua nzuri ambapo pamoja na kufanya matengenezo makubwa kwa ndege aina ya dash 8 Q400 tumekuwa na uwezo wa kuunda matairi wheel assemble kwa ndege zote tulizonazo, yani dash 8 Q300, dash 8 Q400, Airbus A220 na Boeing 787. Kabla ya hapo, kazi hii ilikuwa inafanyika Kenya na Ethiopia kwa gharama kubwa na kuchukua muda mrefu, hali ambayo ingeweza kuathiri utendaji wetu. Aidha, tumeendelea kutoa msukumo wa pekee katika uimarishaji na uboreshaji wa mifumo ya fedha, manunuzi, ukaguzi wa ndani na usimamizi wa rasilimali watu. Mojawapo ya mafanikio yaliyopatikana katika adhima yetu hii ni kupata hati safi ya mahesabu ya mwaka 2017-18 ikiwa ni mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana. Kupatikana kwa hati safi ni ushahidi kuwa taratibu zetu za kifedha na uhasibu zinatekelezwa kufuata kanuni na sheria. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha usalama wa ndege, abiria na mizigo, ATCL inazingatia sana hali ya viwanja. Hivyo tunaomba uboreshaji wa ATCL uende sambamba na maboresho ya viwanja.
Maboresho ya kiwanda cha Songea yakikamilika yatafanya ATCL kurejesha huduma zake huko Songea pamoja na Mtwara. Vile vile tunaomba matengenezo ya kiwanja cha Iringa yatakapoanza yafanyike kwa haraka, kwani ni soko ambalo linakuwa kwa haraka sana. Viwanja vikiwa na miundombinu ya kisasa na bora, ATCL ipo tayari kabisa kutoa huduma za usafiri hata usiku, tofauti na sasa ambapo ndege zetu nyingi zimerundikana wakati wa mchana na kutupa changamoto za kuwa na ratiba ambayo ni rafiki kwa wasafiri wetu, ili kuwahudumia wananchi wanaofanya shughuli zao za kiuchumi bila kikwazo cha usafiri. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa soko la kimataifa, napenda kukujulisha kwamba tupo katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha maandalizi ya kwenda Guangzhou, China. Tunategemea kuwa na ukaguzi wa ofisi zetu na sehemu tutakazofanya biashara zitakazofanywa na mamlaka za China, ambazo ni hatua ya mwisho kabla ya kupewa ruhusa ya kwenda huko. Na tunajizatiti safari zetu zianze mwishoni mwa mwezi Februari mwaka ujao, ili kuwapa Watanzania fursa ya kuhudhuria msimu, yani season wa biashara wa China, China Canton Trade Fair inayoanza mwanzoni mwa mwezi Machi 2020. Hivyo tunaomba Watanzania wote na wafanyabiashara, tutakapofungua mauzo ya tiketi, mkate tiketi mapema ili mpate bei nzuri yenye punguzo. Maandalizi ya safari ya kwenda Lubumbashi nchini na Kinshasa nchini DRC tumeapa kipaumbele ya kwanza. Hata hivyo, tutaanza tu baada ya kuona safari ya China itakavyokuwa inaendelea kutokana na sababu za kibiashara. Mheshimiwa Rais, kwa kuangalia umuhimu wa ATCL katika kukuza uchumi, napenda kukujulisha kuwa ATCL imekutana na Tanzania Private Sector Foundation mwezi Oktoba na Disemba 2019 kuangalia namna ya kuongeza uuzaji wa bidhaa nje, hususani India na China kupitia ATCL. Kwa taarifa, Mheshimiwa Rais, bidhaa nyingi hasa za mboga mboga na matunda wanazotumia katika mji wa Bombay zinatoka Amerika ya Kusini, ambako kunakuwa na muda wa karibu masaa 24 hadi 18 ya usafiri wa ndege, wakati bidhaa nzuri kutoka Tanzania zinaweza kufika katika soko la India kwa masaa 5 tu. Hivyo mambo makuu ambayo tunayafanyia kazi sasa kupitia TPSF ni kubaini mazao ambayo yanaweza kwenda katika soko la India na China, kiasi au volume ya bidhaa zinazohitajika, vibali vinavyohitajika katika nchi hizo, na hata kusajili brand ya bidhaa zetu katika nchi hizo. Baada ya hapo, ATCL itawawezesha wafanyabiashara hao kwenda na kupeleka bidhaa zao katika nchi hiyo kwa makubaliano ambayo bado tunaendelea kujadiliana na vyama vya wafanyabiashara vya China na India ili waweze kupata masoko na kusaini mikataba. Kufanikiwa kwa jambo hili kutatoa nafasi ya usafirishaji mizigo kwa ATCL. Mheshimiwa Rais, kwa sasa hivi ATCL inaweka mkakati wa kuuza sehemu watu wanazokwenda, yani destination, badala ya kung'ang'ania viti. Hivyo watu wawe na sababu ya kwenda badala ya kuangalia tu vitu vinauzwa kiasi gani. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mikakati ya ushindani, tunatazamia kuanza kutumia mfumo wa kuwatambua watumiaji wa mara kwa mara wa huduma zetu, frequent flyers system, kuanzia Februari mwaka kesho, ili waweze kupata huduma za ziada na stahiki mbalimbali kama ilivyo kwa washindani wetu. Pia ATCL imeendelea kutumia mifumo ya mauzo kwa kutumia offline sales katika nchi ambazo hatujafungua ofisi zetu au hatuna mawakala. Mpaka mwezi Disemba 2019, ATCL imefanya offline sales katika nchi 27. Pia ATCL imeanza tena mchakato wa kuisha cheti chake cha usalama katika usafiri wa anga na kuhakikishia Mheshimiwa Rais kuwa tutafanya kazi kwa nguvu zote kuhakikisha cheti cha usalama kijulikanacho kama IOSA certificate kikiendelea kwa muhula unaofuata. Pia tunaendelea kuingia kwenye mashirikiano ya kibiashara kama code share na interlining na mashirika mengine ya ndege kama shirika la ndege la Ethiopia, Qatar, Rwanda na shirika la ndege la Emirates. Mheshimiwa Rais, mkakati mwingine ni kupitia muundo wa ATCL kwa kuzingatia gharama za uendeshaji ili uendane na mashirika mengine ya ndege ambao ni washindani wetu. Mashirika washindani wetu yamebadilisha mifumo yao ili kupunguza gharama za uendeshaji kwa kuhakikisha wanakuwa na umiliki wa huduma za ndege zikiwamo huduma za uwanjani, ground handling services, utayarishaji wa chakula kwa wasafiri yani ndani ya ndege, yani in-flight catering. Tutapitia pia muundo wa kampuni ili uendane na mabadiliko katika soko la usafiri wa anga yakiwa na nia ya kupunguza gharama za uendeshaji. Mabadiliko haya hasa ya uendeshaji wa viwanja wa ndege ni muhimu na yanahitaji uharaka katika utekelezaji ili kukabiliana na ushindani katika soko, hasa kwa kuzingatia mabadiliko yanayoendelea katika mashirika ya ndege ya nchi jirani yaliyosababishwa na mpango wa ufufuaji wa ATCL. Baada ya kujiridhisha na mapitio ya muundo, tutaleta mapendekezo yetu kwa mmiliki ambaye ni serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa rasilimali watu, ATCL imeendelea kuboresha na kuhakikisha inapata wafanyakazi wanaokidhi matakwa yake kwa ubora na idadi. Mpaka sasa tuna jumla ya wafanyakazi 521 hadi Oktoba 2019 ambao ni wastani wa wafanyakazi 87 kwa ndege moja. Tumeendelea na utekelezaji wa mkakati wetu wa kupata wafanyakazi wa kutosha katika kada adimu kama za marubani na wahandisi wa ndege. Hadi sasa tuna marubani wazawa 94, ukilinganisha na marubani 11 ambao tulianza nao mwaka 2016. Na kwa kuthibitisha hilo, hata ndege yetu inayoletwa leo itatuletwa na marubani wa kwetu tu, yani wa Tanzania, wakiongezwa na Kapteni Noel Komba akisaidiana na Kapteni Hamza Ali na mhandisi Jose Emmanuel. Kwa kutumia marubani na wahandisi wetu, tutakuwa tumeokoa kwa safari hii tu kiasi kinachofikia dola za Kimarekani 40,000 ambazo ni takribani milioni 90 za Kitanzania. Kwa upande wa wahandisi, mpaka sasa tumefikisha wahandisi 127 ukilinganisha na 25 tulioanza nao mwanzo, huku tukiwa na hudumu ndani ya ndege 125. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa naomba kukushukuru kwa kuteua bodi mpya ikiwa na wajumbe wengi waliokuwapo katika bodi iliyopita wakiongozwa na mwenyekiti Mhandisi Koroso. Naomba nitambue uwapo wake Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wengine ambao wameweza kujenga umahiri na uelewa katika miaka mitatu ya kipindi chao kilichopita. Kwa namna ya pekee kabisa ni washukuru wafanyakazi wenzangu wa ATCL kwa kutambua umuhimu wa jukumu tulilopewa na taifa na kuonyesha uzalendo wa hali ya juu katika kulitekeleza. Napenda pia niwashukuru viongozi wetu wa Wizara Mama, hasa Mheshimiwa Waziri na naibu wake, Katibu Mkuu Uchukuzi na watendaji wote. Napenda pia nichukue nafasi hii tena kukushukuru wewe binafsi na serikali yako kwa kuhakikisha ATCL inafanya vizuri na pia kwa kutoa muda wako kwa ajili ya kuhudhuria hafla hii. Mwisho, napenda kuwashukuru wote kwa kufika kwenu kushuhudia mapokezi haya ya ndege ya kwanza ya kihistoria kufanyika mkoani Mwanza, mji ambao una wateja wetu 40%. Mheshimiwa Rais, Naomba kuwakilisha.
Sisi ni Tanzania mpya.